Si mara ya kwanza kwa Rais Kenyatta na naibu wake William Ruto kukwaruzana peupe kuhusiana na siasa za urithi, hasa baada ya maridhiano kati yake na kiongozi wa upinzani Raila Odinga. Kwa zaidi ya miaka 4 sasa, siasa za ubishi na malumbano imesheheni na kuathiri mipangilio ya serikali ya Jubilee. Na kwa sasa Rais Kenyatta amemtishia naibu wake William Ruto kujiuzulu iwapo haridhishwi na utendakazi wake.
I have an agenda that I was elected on, and that work must continue. And it would be really the honorable thing that if you are not happy with it, right, that you would actually step aside and allow those who want to move on, move on, and then take your agenda to the people, which is what happens in any normal democracy.
Lakini Ruto anayeshutumiwa kudhalilisha mipangilio ya Jubilee amesema hatishwi wala kubabaishwa na vitisho vya kujiuzulu katika Jubilee.
Kwa wale ambao wanaona nimewakosea, naomba msamaha. Lakini nimeamua ya kwamba sina nafasi ya kurudi nyuma na sina starehe ya kusarenda. Kenya hii mpaka tuibadilishe.
Kisa cha Ruto ni kama kile cha ndoa ambapo wanaharusi wanaahidiana kuvumiliana wakati wa raha na shida hadi pale kifo kitakapowatenganisha. Kwake Ruto, licha ya kujihusisha na chama kipya cha UDA, ni kuwa Jubilee ni nyumba yake na ang'atuki hivi karibuni hadi uchaguzi mkuu ujao.
You can't live in a glass house and also throw stones. You're in the same house and you're also throwing stones to demolish.
Na tuelewane na tuvumiliane. Kenya ni yetu sisi wote. Hakuna haja ya fujo, hakuna haja ya vuruko, hakuna haja ya makasiriko. Sisi wote ni Wakenya.
I have tried as much as possible to make sure that everything that we do, I keep everybody also within government involved, and even some of those people who are criticizing have been part and parcel. Yeah? And this is why I'm saying it's very unfortunate.
Kamsa na hasira ya Rais Kenyatta inajiri baada ya mahakama ya rufaa ya kuidhinisha uamuzi wa mahakama kuu kwamba mswada wa marekebisho wa katiba kupitia mchakato wa BBI si halali, hatua ambayo William Ruto anasherehekea.
You don't confuse people. On the one hand, you want to sing the praises of a government that you are saying that, yes, this is, we have done, we have done, we have done, and you want to ride on them. But yet on the other side of your mouth, you're talking another language. So I don't want to say much, but like I'm saying, I will not be deviated from the agenda I have set on course. BBI was just one of them. We still have also the Big Four, which we have been consistently following, and we will continue.
We fought for almost 30 years against an imperial presidency. The BBI was going to install the imperial presidency in a very unprecedented way. BBI was dangerous for Kenya, and we thank God it failed.
Wawili hao walitofautiana wakati Raila Odinga alipoingia kwenye ndoa kupitia handisheki, hatua anayosema Ruto ilimpokonya mamlaka na ndiposa kuanzisha kampeni za mapema kinyume na matakwa ya Rais Kenyatta.
You can't on the one hand say I'm not going, and because at the same time I don't agree. You've got to decide, because you must be principled in that endeavor. Yeah?
Mwenye hana kazi mpaka apate kazi kwanza kabla hatujaongeza vyeo ya viongozi.
Ni vita ambavyo vitachukua muda mrefu kufuatia msimamo wa kila mmoja kuwa mbabe wa mwenziwe, lakini kama wasemavyo, wakati wafahali wawili wanapopigana, mwishowe mwananchi wa kawaida ndiye huumia.
Karibu mheshimiwa.
Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.